Mamlaka ya Mapato Tanzania imeanza ugawaji wa mashine za kielektroniki EFD bila malipo kwa awamu ya kwanza kwa wafanyabiashara wa kati na wadogo mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa ni agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli. Dorcas Raymond Mtenga anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Richard Kayombo amesema zoezi la ugawaji mashine za EFD awamu ya kwanza kwa wafanyabiashara wa kati na wadogo limeanza kwa kugawa mashine za EFD kwa wafanyabiashara wachache wa mkoa wa Dar es Salaam wapatao 5703 ambao ni wenye mauzo ghafi kati ya shilingi milioni 14 na milioni 20 kwa mwaka.
Kundi ambalo tunalilenga katika ugawaji wa mashine hizi ni ile ambayo lina mauzo ghafi yanayoanzia milioni 14 hadi milioni 20. Maana hilo ni kundi ambalo tunatambua halina uwezo wa kununua mashine hizo. Kundi lile lingine ambalo hatujahusisha hapo ni kundi ambalo tunatambua wana uwezo wa kununua mashine, na kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku za nyuma, gharama ya mashine itapunguzwa kwenye kodi atakapokuwa analeta marejesho yake ya kodi. Na kwa kifupi ni kwamba anakuwa naye kama amepata ile mashine bure, kwa sababu baada ya serikali kukusanya hiyo kodi kwake, gharama ya mashine itakuwa imeingizwa kwenye gharama za uendeshaji au za matumizi. Kwa hiyo inapunguza kiasi cha kodi ambayo angeweza kulipa Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Wafanyabiashara wa kundi hilo wametakiwa kufika katika ofisi za Mamlaka ya Mapato za mikoa wanayolipia kodi mikoa ya Ilala, Kinondoni na Temeke ili kuhakiki usajili wao wa namba ya utambulisho wa mlipa kodi yani TIN na kupata kibali cha kupewa mashine ya EFD. Mkurugenzi Kayombo amesema wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam watakaobaki na wale wa mikoa mingine nchini wanaostahili kupewa mashine za EFD bila malipo watapewa mashine hizo katika awamu ya pili. Dorcas Ramos Mtenga, Channel 10, Dar es Salaam.